wake huwa ni hela. Anaweza akatoa misaada kwa ili aonekane tu, lakini akili yake, nguvu yake kwenye hela, yuko tayari kufanya lolote. Ndio maana tunasikia watu wengi hufanya makafara ya ajabu, hufanya vitu vya ajabu ili aendelee kuwa katika mazingira fulani. Hizi habari zipo wazi sana. Kwa hiyo haya magonjwa yanakuja katika mifumo tofauti tofauti katika bara la Afrika. Kinachosikitisha katika bara la Afrika, bado tunaongozwa kama remote, kuanzia sisi wadogo mpaka wale wenye uwezo mkubwa. Usifikiri ni akili zao, hapana. Mimi nakataa 100%, kwa sababu ilishanitokea hiyo. Mimi niliitwa na wakina fulani wakaniambia, oh, sisi tunalaumiwa, kwa nini hatukushughulikii wewe? Unajua wakubwa hivi vitu hawataki. Sasa unaona kabisa mtu unaamini ameenda shule, unaamini anaongoza taasisi fulani, kumbe hatumii maarifa yake, anatumia maarifa ya yule anayemwezesha, kwa sababu akili yake, uwezo wa maarifa yake umeshindwa kujinasua, kujiongoza, anaongozwa na mifumo. Ndio maana tuko hapa tulipo leo. Na hapa tulipo utakiwa kusema, Mwalimu Nyerere aliwahi kusema lazima muwe mna domo kiasi, kwa sababu wanaojiona wakubwa hawataki kukosolewa, wanataka kupigiwa makofi hata kwa jambo la hovyo. Ndiyo mahaba yao, ndio uelewa wao. Ni wachache sana wanaopenda kukosolewa ili wajifunze na wajikague, waone njia bora ni ipi. Wengi sio hivyo. Sasa rafiki yangu huyu, mzee wangu huyu, lengo lake ni kuniambia, Msigwa, uko makini kwa kiwango gani, unaweka defense kwa kiwango gani, kwa sababu watu wananufaika, watu wanapata matarajio, wanafurahi katika maisha yao. Watu hawa watapenda. Kila unavyozidi kuwa maarufu ndio unavyozidisha uadui. Alafu lugha zako sio lugha rafiki. Unajua lugha rafiki unaweza ukajikwaa ukamwambia mtu hukujikwaa vizuri au umejikwaa vizuri, ungejikwaa vibaya ungeumia zaidi. Au kutumia lugha kama za Bob Marley. Bob Marley alikuwa kama mwana diplomasia, lakini Peter Tosh hakuwa hivyo na wengineo.